Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shaban Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma. Ikhwani wa akhwati fillahi, wapenzi wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, aula ya yote tumshukuru Rabbu Jalla Jalaluhu kwa mapenzi yake na ihsani yake na huruma yake kutuwezesha kufika katika muda huu tukakutana tena kwenye vipindi vyetu. Yote hii ni ihsani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi wanadamu. Hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sisi kuliko namna mama zetu wanavyotupenda. Mpenzi mtazamaji, tupo tuna utambulisho mfupi sana. Tulitoka kidogo kidawa kuelekea katika jiji la Songea. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake na ihsani yake na utukufu wake ametufikisha na ameturudisha salama. Safari yetu ilianzia hapo Mbagala rangi tatu kuelekea Mtwara, Masasi, hatimaye Lindi mpaka kufika Tunduru mpaka kufika jijini Songea. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alitupitisha kwa salama, hakutokea mashakili yoyote njiani na gari ilikwenda kwa salama na amani. Alhamdulillah. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, ulikuwa ukiona majambo mbalimbali, mambo ambayo yalikuwa mkiyaona katika macho yenu, katika fikira zenu, katika mitazamo yenu, mlikuwa mkifuatilia na tulikuwa tukiziona komenti zenu. Alhamdulillah. Ama leo, ama siku ya leo hapa sina mauidha, bali tu nataka kufahamisha umma kwamba kama mtu atasimama vizuri na kitabu hichi cha Mwenyezi Mungu kwa halali kabisa, pasina kutia ujanja ujanja ndanimwe, wallahi hata wasiokuwa Waislamu watakipenda hichi kitabu. Nitaelezea matukio tu kadhaa mafupi tu ambayo hayo mengine tutakuja kuyaelezea kwa marefu na mapana, maana ni story ndefu. Tumeenda muda mchache, lakini ni story ndefu. Jambo la kwanza ambalo katika matukio kwamba mnapokuwa mpo watu sahihi, si watu wa kuchanganya habari, na mkiwa kwa ajili ya kusaidia umma, basi wallahi Allah anazitia nyoyo hata zisizokuwa Waislamu kuwapendeni kwanza nyinyi na kukipenda kitabu chenu. Ukikuta kitabu cha Allah kinatukanwa, basi msababishi wa kutukanwa hicho kitabu ni Muislamu mwenyewe. Yaani kuna mazingira umetengeneza kisiheshimiwe kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika jambo tulipokwenda kule katika ule uzinduzi wa madrasa, alipita bwana mmoja si Muislamu, alikuja kutusalimia pale madrasa. Salamu, habari za saizi, wazima jamani, mmeamkaje? Alitusalimia vizuri sana pale, lakini katika maelezo yake na katika kutusalimia kwake yule bwana, mwisho wa siku akatoa pongezi, akasema alhamdulillah, mmefanya jambo zuri sana. Yule bwana si Muislamu. Hii madrasa ilikuwa ndani hapa, umefanya kitu kizuri sana kuitengeneza madrasa, kuwatoa watoto kusomea ndani wakasomea kwenye madrasa. Umejenga jengo la kisasa, umefanya kitu kizuri katika mtaa wetu, watoto watajifundisha akhlaki nzuri. Maneno haya anayazungumza yule bwana ni mtu mzee, mtu mzima, si Muislamu. Tulizoea mambo kuyaona huko mijini, lakini leo umetutengenezea hapa madrasa, watoto watasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Anasifia haya maneno, si Muislamu ndugu yangu mtazamaji. Yule mwenyeji wetu niliyokuwa naye pale Bwana Ahmed, naye Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri kwa fikira yake nzuri na mtazamo wake mzuri. Leo mpaka Wakristo na ambao wasiokuwa Waislamu wanakisifia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi alipoondoka yule bwana akaniambia, unajua yule bwana alikuwa ananipa pongezi ya ili jambo, unamjua? Nikamwambia simfahamu. Anasema yule bwana ni Mkristo.
Si Muislamu hasa hata kidogo, na nyumbani kwake ni pale na namfahamu yule mzee, lakini katoa pongezi kwa kufunguliwa madrasa. Anajua kwamba ndani ya madrasa kutakwepo na maadili ambayo watu watafundishwa maadili ya Kiislamu, watoto watafundishwa maadili ya kumtambua Mwenyezi Mungu. Na mtu akishatambua, akimtambua Allah, huyu mtu atakuwa mnyenyekevu. Kwanza atakuwa mtu mmoja mwenye kuheshimu kila kitu, hatokula haramun, hatovaa haramun, hatokunywa haramun, ataheshimu cha mtu, ataheshimu mali ya mtu, hatokuwa mlevi, hatokuwa mwizi. Leo tunapata majambazi, wezi, vidokozi, panyarodi, kadha kadha. Hawa watu wamekosa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama wangemtambua Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalaluhu, basi wasingeliyafanya haya wanayoyafanya. Ndio maana huyu bwana alitoa pongezi, kwa sababu hapa kwenye madrasa watafundishwa adabu na akhlaki na mwenendo sahihi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hili ndugu yangu mtazamaji, tulikuwa nataka nikutadamishe moja katika matukio ambayo yametokea, na nikasema hili ndio mwanzo nianze kulihadithia niwe pamoja na wewe. Lakini mambo yako mengi. Vipi wachawi wa Songea ilikuwa kuwaje? Maana kila sehemu ukienda kuna vigogo wake. Yasema Maalim Shabani kajifanya kaja hapa, ngoja tumuoneshe kazi. Na mliona tulikuwa tunawasomea watu dua. Yametokea matukio, miujiza ya Qur'ani imetokea wazi wazi kule Songea. Hiyo tutakuja kuidadavua shay'an fa shay'a, kidogo kidogo, taratibu. Lakini leo nilitaka niwafahamishe kwamba tumerudi, tuko Dar es Salaam. Wengi mlikuwa mkipiga simu kuulizia Maalim Shabani utarudi lini? Walillahi alhamdu, tumerudi, tupo hapa, tunaendelea na majukumu yetu kama kawaida. Kwa wale ambao wanahitaji kufika kituoni kwetu Ummu Shifa, basi karibuni sana. Tumerudi, tupo Dar es Salaam. Hii ni moja katika majambo tutakuja kueleza vipi walinitokea wanga kipindi tupo sehemu ile tulikofikia hoteli. Wanga walikuja baada ya kufanyika dua nzito, wanga walikuja kule ambako tulikofikia. Hii nitakuja tuliwaambie ilikuwa kuwaje kizaazaa chake na hali ilikuwa vipi. Vipi watu walipona Qur'ani ambao wasiokuwa Waislamu vipi? Sisi tuko tunasomea asilimia kubwa ambao tuko tunawasomea maneno ya Allah ambao si Waislamu, na walikuwa wakipoa. Watu wamefikia hatua kwa kuwafanyia dua tu wametoa wakfu mpaka viwanja vyao vifanyiwe mambo ya dini. Yuko mama mmoja katoa wakfu kule baada ya safari yetu kwenda, alivyoona ile dua namna inavyofanyika na namna pale mtaani watu wanavyopata amani ya usingizi, utulivu wa miili yao. Mama yule kaingiwa na hamu na shauku na imani, katoa kiwanja chake wakfu. Subhanallah. Kwa kuona mambo yanayofanyika ni kweli, si mambo ya bla bla, kwa sababu jambo la bla bla ukilifanya linagonga ukuta tu muda si mchache, lakini yaliyofanyika ni majambo ya kweli, na Allah Subhanahu wa Ta'ala alitupokea na alitusimamia. Watu walipoa wenye maradhi mazito mazito kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nikiwa kama ni sababu tu. In short, yako mengi insha Allah Ta'ala, wewe nitegee sikio, yako mengi tutakueleza changamoto tulizokutana nazo, watu namna walivyopoa kwa kupitia Qur'ani, maushifa yalivyofanya habari zake. Tutakuja kuwaeleza tukio lingine ambalo limetokea Msumbiji. Hilo tutakuja kueleza maushifa yamemkamata mchawi kwenye nyumba. Haya maushifa yamemkamataje? Wewe kuwa na mimi insha Allahu Taala. Hiyo nimetumiwa message jana, Maalim Shabani, yale maji uliyotuma tumemkamata mchawi humu ndani. Subhanallah, si jambo la maskhara, si jambo la maskhara, ni jambo la kweli, na inshallah taala tutakapokuja kulieleza, kama yule mdada atakuwa yuko online kutoka Mozambiki, tutampigia simu mubashara kumuuliza ilikuwa kuwaje, na mtasikia yeye atazungumza kama atakuwa yuko online insha Allahu taala. Yako mengi yametokea kwenye safari yetu, faida nyingi, changamoto nyingi, lakini faida ni nyingi kuliko changamoto. Usiwe mbali nami, ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea kituo cha Ummu Shifa. Hii tulikuwa tunataka tu kuwafahamisha kwamba tumerudi, tupo na majambo yako mengi ya kustafidi na wewe. Usiwe mbali nasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.